Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Hali gani mtazamaji wa Judges Media, karibu katika mwendelezo wa makala ambazo tunakuletea kila siku, ikiwa siku ya leo nimekuandalia makala ya sheria 17 za mpira wa miguu ambazo zinasimamiwa na shirikisho la soka duniani FIFA. Sheria hizo ambazo ni moja sheria ni uwanja, pili sheria ya pili ni mpira, sheria ya tatu idadi ya wachezaji, pia kuna sheria nyingine ambayo ni ya nne vifaa vya michezo, sheria ya tano waamuzi, sheria ya sita waamuzi wasaidizi, sheria ya saba muda, sheria ya nane ni kuanza na kuanzishwa kwa mchezo tena, sheria ya tisa ni mpira kuwa nje na ndani ya uwanja, sheria ya 10 ikiwa ni namna ya kufunga goli, sheria ya 11 ni sheria ya kuotea. Basi twende moja kwa moja tuanze na sheria ya kwanza ambayo inasimamiwa katika mpira wa miguu, ambayo sheria ya kwanza ni uwanja. Kwa kawaida uwanja wa mpira wa miguu unatakiwa uwe na urefu wa mita 100 hadi mita 120. Kwa upana unatakiwa uwe na mita 50 hadi mita 60. Kwa kawaida uwanja wa mpira wa miguu unatakiwa uwe na alama za mistari ambazo ni pamoja na mstari mrefu wa pembeni ya uwanja unaoashiria mwisho wa uwanja. Pia kuna mstari mrefu wa katikati ya uwanja ambao unagawa pande mbili zinazolingana katika uwanja, na kuna duara lenye nusu kipenyo cha mita 9.15. Mstari mrefu wa pande la goli unaoashiria mwisho wa uwanja kwa upande wa goli. Pia kuna nusu duara katika makutano ya mstari wa pembeni ya uwanja na mstari wa pembeni ya goli ambao unaitwa kona. Sheria ya pili ni mpira. Mpira unatakiwa uwe umetengenezwa kwa kutumia ngozi au plastiki au matirio mengine yanayofaa. Kwa kawaida mpira unatakiwa uwe na kipenyo cha sentimita 68 mpaka 70. Kwa uzito unatakiwa uwe na gramu 410 hadi 450. Kwa ujazo unatakiwa uwe na 1.1 hadi 1.6. Utofauti wa kipenyo cha uzito wa mpira wa miguu unategemeana na rika la wachezaji au watumiaji. Idadi ya wachezaji ambayo ni sheria ya tatu. Mpira wa miguu unachezwa na wachezaji 22, maana yake wachezaji 11 na pamoja wachezaji 11 kwenye timu moja na wachezaji 11 kwa timu nyingine. Wachezaji wa akiba wanaotumika katika mpira wa miguu wanatakiwa wawe 7. Katika hao wanaoruhusiwa kucheza katika mpira huo ni wachezaji watatu tu. Katika mashindano ambayo yanatambulika na FIFA, idadi ya wachezaji wa akiba inategemeana na makubaliano ya timu mbili husika. Vifaa vya michezo ambayo ni sheria ya nne. Vifaa vya michezo ni muhimu katika mpira wa miguu. Kwa kawaida mpira wa miguu unahitaji vifaa kama vile sare ambazo hazifanani na timu pinzani wala waamuzi wa michezo na walinda milango, viatu, soksi, vitambulisho vya kitambaa cha unahodha, filimbi, daftari ya kutunzia kumbukumbu za michezo, saa, kadi ya njano na nyekundu, pia ubao unaotumika kubadilishia wachezaji, kibendera kwa ajili ya waamuzi, wasaidizi na nyavu za magoli. Sheria ya tano, waamuzi. Mwamuzi ndiye anayeongoza mchezo na kutafsiri sheria za michezo, hutoa maamuzi ya ndani ya kipindi chote cha mchezo na taarifa za mchezo husika. Ndiye msemaji au mwamuzi wa mwisho pale panapobainika kwamba sheria ya michezo imekiukwa kwa namna yoyote ili, ikiwa ni pamoja na kutoa adhabu pindi mchezaji anapofanya kosa ndani ya uwanja. Mwamuzi msaidizi au waamuzi wasaidizi, hawa ni watendaji wengine katika kumsaidia mwamuzi wa katikati wakati wa mchezo unaoendelea. Muda ambayo ni sheria ya saba. Kwa kawaida mpira wa miguu unachezwa kwa dakika 90 katika vipindi viwili, yaani dakika 45 na katika kipindi kingine ni dakika 45, jumla zinakuwa dakika 90. Baada ya dakika 45 kipindi cha kwanza cha michezo usimama, kwenye mabano hapo tunaweka mapumziko kwa muda usiopungua dakika 10 hadi 15. Pia kama kuna muda wa nyongeza wa dakika 30 utaongezwa kwa lengo la Mshindi. Timu zinapopumzika kwa dakika 5 tu baada ya dakika 15 kipindi cha kwanza na dakika 30 za nyongeza extra time na kipenyo, kisha kubadilishana magoli tayari kwa kumaliza kipindi cha pili, ila muda unaweza kupunguzwa kwa makubaliano ya timu husika. Sheria ya 8 ni kuanza na kuanzishwa tena kwa mchezo. Mpira huanzishwa na timu moja kucheza mpira baada ya mwamuzi kupuliza firimbi. Mchezo huanzishwa tena baada ya goli kufungwa na baada ya kosa kutendeka na mwamuzi kupuliza firimbi, au kama mpira umetoka nje au mchezaji kuumia na kadhalika. Sheria ya 9, mpira kuwa nje na ndani ya uwanja. Mpira utakuwa nje ya mchezo kama mpira utatoka nje ya uwanja na pia kama goli litafungwa. Mpira utakuwa ndani ya mchezo kama uko katika uwanja na unaendelea kuchezwa. Sheria ya 10, namna ya kufunga goli. Katika mchezo wa mpira wa miguu, goli litahesabika kama mpira umevuka mstari wa kuingia katika eneo la nyavu kwa kufungwa au kujifunga. Pia goli litahesabika kama mpira utavuka mstari wa chini wa uwanja au ukiwa hewani na litaonekana limevuka mstari wa goli. Sheria ya 11 ambayo ni sheria ya kuotea. Kuotea ni kitendo cha mchezaji kuzidi au kupokea mpira akiwa mbele na wachezaji wote wa timu pinzani na akiwa ndani ya eneo la timu pinzani. Mchezaji anaweza akawa katika nafasi ya kuotea lakini asitafsiriwe kama ameotea kama hatajishughulisha kabisa na mpira. Dhana ya kuotea hutegemea mambo matatu muhimu ambayo ni nafasi, kucheza na kutoa. Pia mchezaji hatakuwa ameotea ikiwa walinzi wa timu pinzani watamkimbia au kutojishughulisha kabisa na mchezo pale mchezaji wa timu pinzani atapopokea mpira na kufunga goli. Mchezaji hatatafsiriwa kama ameotea akiwa amepasiwa na mchezaji wa timu pinzani kwa kujua au kutokujua. Pia ikiwa mchezaji yuko katika nafasi ya kuotea, pia ikiwa mchezaji yuko katika nafasi ya kuotea na mwenzake mwenye mpira akapiga mpira golini moja kwa moja bila kumpasia mpira huyo aliyeko katika nafasi ya kuotea, hiyo itatafsirika ni goli. Asante kwa kuendelea kufuatilia Judges Media. Jina langu naitwa Teofili Mbunda, lakini ukipenda uniite Zerini Mr. T. Kama ni mara ya kwanza, subscribe akaunti yetu ya Judges Media, hapo bonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe, ambayo ni alama nyekundu. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zote ambazo tunazipandisha video zetu hapa. Lakini usisahau kulike, kushare na kucomment. Ciao.
NewvisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewvisionVTCDrivingSchool kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.